Mimi sio mfano, sio Msukuma, lakini nikimwona mtu anakizungumzia kitu kibaya kuhusu Msukuma, kitu ambacho mimi nakijua,
Ndio. Unaweza kusema kwamba acha mambo ya Kiswahili ni sawa na kusema acha mambo ya Kisukuma, acha mambo ya Kichaga.
acha mambo ya Kisukuma, acha mambo ya Kichaga.
Kwa tunakubaliana kwamba hivi hiyo kauli ya kwamba Mwalimu Nyerere aligombana na Mzee Mtei kwa sababu ya mambo ya Kiswahili, kwanza sio sahihi, kwa sababu Mzee Nyerere hakuwa Mswahili.
Sasa hapo unajua matumizi ya neno acha Uswahili, mnaweza mkawa nyinyi watu wa bara watupu mkaambizana acha mambo ya wale, yaani ilivyotengenezwa yaani sasa bora acha mambo ya Kikuda kwa sababu Wakuda sio mila, sio desturi, sio watu.
Sasa kwa acha mambo ya Kikuda, hata ukuda wenyewe hujui ni nini. Sawa. Mm. Mm.
Unajua kuwa Mkuda ni yule mtu ambaye anasemea semea watu, anachongea chongea watu.
Hivi ni
Jamaa Mkuda huyu, yani anachongea chongea. Mimi ukiniambia acha mambo ya Kikuda siwezi kukasirika, kwa sababu unaniambia acha tabia za hizo.
Mm.
Sasa lakini ukinasibisha tabia mbaya na mila za watu wengine sio sawa, sio sawa.
Mm. Na
Yaani unafiki unaujua ni kusema jambo mdomoni, kutenda mengine.
ndio kutenda mengine.
Unalinasibisha na Uswahili. Labda uongo unataka kuunasibisha na Uswahili. Uvivu unataka kuunasibisha na Uswahili.
Ndio.
Kila tabia mbaya unainasibisha na Uswahili. Sio sawa hata kidogo.
Sawa. Hata kama kweli wanazo.
Brother, nikuulize swali. Wewe hujawahi kuchelewa sehemu?
Shauri.
Kujifunza kwani kwa Waswahili?
Kwa bahati mbaya sometimes.
No.
It happens.
Hujawahi kuchelewa, Shadrack? Hujawahi kuongopa?
Yeah, sometimes.
Hujawahi kufanya uvivu?
Tokea.
Umejifunza kwa nani?
Kaa Dar es Salaam labda kwa.